Baba, tunasema asante siku ya leo. Tuko hapa kwa ajili yako, tuko hapa kukuabudu. Tunakuabudu kwa wema na fadhili zako. Tunakuabudu kwa sababu ya vile ulivyo katika dunia yote. Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye upendo. Siku ya leo tena Bwana, tunataka tusikie maneno ya uzima, maneno ambayo yanabadilisha mioyo, maneno yaletayo baraka katika maisha ya kila mmoja. Basi Bwana, ikawe siku nyingine ambayo utazungumza na sisi. Roho wako Mtakatifu akajifunue kwa uwazi. Asiwepo mmoja wetu atakayeondoka bila badiliko la ndani la moyo. Tunalibariki jina lako Bwana kwa ajili ya mioyo itakayopokea na kubadilishwa, kwa ajili ya wale watakaookoka. Katika jina la Yesu Kristo, tunaamini neno lililo hai litafufua vilivyokufa, kuhuisha nafsi na kutufanya tuenende kwa ujasiri katika kukupendeza. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, na kanisa tuseme amen. Hebu mpigie Bwana makofi asubuhi ya leo. Alright. Okay, last week tuliongelea vitu ambavyo vinajenga upendo. Tukasema ni love au upendo, kujidhabihu, sacrifice, and then tukasema jambo la tatu ni order, utaratibu. Na tulianzia kitabu cha Mwanzo, tukaona Mungu alivyomuumba mwanadamu, akasema Mungu akamuumba mwanadamu kwa sura yake, mwanaume na mwanamke alimuumba. Akarudia tena mara ya pili, mwanaume na mwanamke alimuumba. Tukasema kulikuwa hakuna gender superiority. Yaani Mungu alivyotuumba hakumuumba mwanaume kuwa bosi wa mwanamke au kuwa bora zaidi ya mwanamke, lakini alituwekea utaratibu wa kuenenda kwenye ndoa. Na alivyoanza kutoa assignment mlango wa pili, akampa Adamu assignment ya kuilima bustani na kuitunza. Now, bustani ndio ilikuwa makazi ya Adam na Hawa. Bustani ndio ilikuwa kazi ya Adam na Hawa. Bustani ndio ilikuwa shughuli, yani biashara yao, yani ndio ilikuwa maisha. Lakini assignment alimpa Adam, and then pia vigezo na masharti akampatia Adam. Mnaweza mkala tunda lolote isipokuwa msile kwenye tunda la mti wa mema na mabaya, si ndio? Assignment alitoa kwa nani? Kwa Adam. And then tunakwenda kwenye mstari nafikiri wa 17, anasema Mungu akaona si vyema awe mwenyewe, nitamfanyia msaidizi. Tukasema msaidizi ni wa nini? Msaidizi wa kumsaidia Adam afanye yale maagizo ya Mungu. Kwa hiyo mwanamke ana kazi kubwa sana kwenye familia. Sio tu kumwambia mume wako tai yako na shati lako haviendani. No. No, ni kumwambia mume wangu hapa hapa chenga mwanangu, unafanya kitu kinyume na mapenzi ya Mungu. Okay. Yaani usaidizi si tu kwamba, ndio maana nilisema hata jana tulikuwa tuna harusi. Kitu ambacho mimi sikipendi kabisa mtu anaposema fulani amepata jiko. Yaani mke ni jiko. Mimi mke wangu sio jiko. Mimi mke wangu ni mke wangu, mpenzi wangu, rafiki yangu, msaidizi, sio jiko. Nakataa. Nikisikia mtu anasema jiko, I'm offended. Yaani unamweka mwanamke kama yeye ndo mwiko wa nyumba. Yaani unaona kama unaoa mwiko. Sijui kama unanielewa, lakini mimi nisingekubali. Ningesema MC samani, mimi na jina langu. Ningenyosha mkono, ningemwambia MC, hebu rudia nyuma kwanza. Nakupeni muda nyewe ambao wasichana mnaolewa, msikubali MC akuite nani? Wewe sio jiko.
Hawajasema kwa nguvu. Msikubali MC awaite nini?
Yaani mnapenda maelezo ya culture kuliko ya Biblia. Wewe ni partner na mme wako, si ndio eh? Yaani maana yake vile vitu ambavyo Mungu amewakabidhi pia wewe unatakiwa uviangalie visiharibike. Sijui kama unanielewa. Then tunakwenda pale ambapo sasa nyoka anaongea na mwanamke. Napenda Biblia inavyoandika, inaanza nasema nyoka alikuwa mwerevu, lakini sasa Kiswahili kinapwaya. Biblia inasema he was crafty. Yaani nyoka sio alikuwa tu mwerevu, nyoka alikuwa ndo mnyama tapeli na mlagai kuliko wanyama wote, lakini ana akili zaidi kuliko wanyama wote. Tukirudi kwenye majukumu, Mungu amemwambia aitunze bustani na kuilima. Maanake kila kitu kilichokuwa kwenye bustani pamoja na nani? Na nyoka. Tuko pamoja hapo? Na Mungu akisema hivyo, maanake Adamu anaweza akamudu nyoka. Sijui kama unanielewa hapo. Then tunaanza tunaona nyoka anapiga story na Hawa. Anaongea naye, anaongea naye, anamwambia kwa nini unatakiwa kula tunda? Kwa nini Mungu alichokisema si sawa? And lo and behold, mi kwa maisha ya muda mrefu sana nilikuwa najua Hawa alikuwa peke yake. Lakini cha ajabu ni kwamba alivyoonja tunda akageuka akampa jamaa hapo hapo, Biblia inasema. Kwa hiyo maana yake yale maongezi wakati yanaanza, Adamu alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Kwa hiyo wajibu wa Adamu ulikuwa ni nini? Ku shut down yale maongezi. Come on somebody. Wanaume sijui kama mpo mahali hapa. Wanaume mpo? Yaani kuna vitu inabidi uvi shut down wakati unaona mama hapa anaingizwa chaka. Unabidi umwambie mke wangu sikiliza twende. Mimi na mke wangu tuna kodi yetu tunafanyaga. Kwa mfano tukiona kuna maongezi yanatokea kama tuko wawili, kuna jinsi huwa tunaaga. Yaani kuna wakati mimi naweza nikamwambia mke wangu unajua kuna simu inabidi tuchukue sehemu fulani tu. Yaani kuna kitu naanza. Sasa Neema anaweza akawa hajashtukia. Alafu tukitoka naambia mke wangu ulisikia lakini alichokuwa nakisema yule mtu. Yuko sasa mbona hukusema? Nikasema sasa ningesema angejua. Sijui kama mnanielewa eh? Yaani alitakiwa Adamu a shut down yale maongezi pale pale. Kwa sababu huo ndio ulikuwa wajibu wake. Na mwanamke ule haukuwa wajibu wake, hakutakiwa kuongea na nyoka. Sijui kama mnanielewa sasa. Yaani aliingilia jukumu ambalo lilikuwa sio la kwake. Alitakiwa kufanya hivi Eva, tulisema Jumapili. Yaani pale ndo angetumia neno babe. Wakati nyoka anaanza kuongea naye angesema, hey babe, talk to your friend over here. Kwa sababu this is none of my. Sijui kama mnanielewa eh? Na kuna vitu wanawake mkiviachia sisi wanaume vitakuwa ndoa nyingi sana. Kweli tu niwaambieni. Yaani usikubali shetani akudanganye kwamba wewe unaweza ukafanya kila kitu. Hakuna mtu anaweza akafanya kila kitu. Mimi mwenyewe kuna vitu siwezi kuvifanya. Kuna vitu Neema huwa ananishauri hata wiki hii, hata leo asubuhi hapa. Kuna kitu ameniambia nikamwambia, mke wangu hicho nilikuwa sijafikiria. Kwa sababu mimi siwezi kufanya kila kitu na yeye hawezi kufanya kila kitu. Lakini shetani unajua anawaambia wanawake vipi? Wanaume wanawaonea. Yaani nyie na wanaume bila bila. Sasa nikuulize wewe, toka umezaliwa mpaka leo, ushawahi kumuona mwanamke anabeba tofali anajenga nyumba? Mimi sijawahi kumuona hata mmoja. Sijawahi. Mbona mmenishangaa? Au nyewe kwenye nyumba mmesha kuona mwanamke, yani kundi la wanawake ni mafundi wanakoroga zege, wanapanda juu, wanamwaga zege. Wangapi tushawahi kuona mafundi wa zege wanawake wote wanamwaga zege juu? Wangapi? Wachache, si ndio? Point yangu ni kwamba kuna mgawanyo wa majukumu ambao Mungu ametuwekea na yani unatokea naturally katika maisha ya mwanadamu. Nitakupa mfano mwingine mrahisi sana. Tuna madaktari wanawake wengi jamani, si ndio? Yaani si kwamba mwanamke ana akili, usiondoke hapo ukaanza kufikiria tofauti. Kuna madaktari wanawake wengi sana. Kuna mapilot wanawake wengi sana. Yaani kwa upande wa akili na ufahamu, Mungu hajamnyima mtu akili wala ufahamu. Kwa upande wa majukumu, Mungu amesema ili msiingiliane kimajukumu, kuna majukumu ambayo mwanamke inabidi ayafanye na kuna majukumu ambayo mwanaume inabidi ayafanye. Kwa sababu kuna huo mgawanyo, haimaanishi kwamba mwanaume ni bora kuliko mwanamke. Hapo ndo shetani huwa anatuvuruga sasa. Kwa sababu tuna mgawanyo na huyu anaitwa kiongozi, then wewe usikubali. Kwani yeye nani? Yesu kasoma kama wewe. By the way, kuna vitu una akili kuliko yeye. Haimaanishi kwamba yeye ni bora kuliko wewe.
Inamaanisha kwamba yeye ni kiongozi, wewe ni msaidizi, na mnafanya kila kitu kwa sababu ya kupendana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana sasa tukasoma andiko letu kutoka katika kitabu cha Warumi mlango wa 12 mstari wa 3. Kuna neno ninalitafuta kwenye hiyo andiko la Warumi mlango wa 3.
Inasema, kwa ajili ya neema niliyopewa nawaambia kila mmoja miongoni mwenu asijidhanie kuwa bora kuliko impasavyo.
Ehe. Ndiyo. Asijidhanie. Yaani maana yake kujidhania ni kama mimi niseme ninajua math, najifikiria ninajua math wakati sijui. Kujidhania ni kama mtu wa height fulani ukajifikiri wewe ni mrefu, sijui kama unielewa. Au mtu wa uwezo fulani ukajifikiri wewe ni zaidi ya. Nikirudi kwenye andiko la mwanzo ambalo Jumapili tuli highlight sana, ni kwamba tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, si ndio jamani? Watumishi wa Bwana, tumeumbwa kwa sura na mfano wa. Kwa hiyo tusijidhanie kuwa bora haimaanishi tujishushe vile tulivyo. Maana yake ni hivi, ninapoanza mahusiano yangu na Neema, sitakiwi kuanza na mahusiano na Neema naanza kumtathmini kama mtu fulani baki hivi, yani kama mimi ndo natakiwa nimsaidie, yani kama namhurumia fulani hivi, naanza naye mahusiano kwamba huyu ananihitaji, bila mimi huyu sijui kama atafika sehemu. Kwa hiyo unaingia kwenye ndoa hivyo hivyo, kama hata mnapoongea kuna dharau ya ufahamu, kuna dharau ya maneno, kwa sababu toka mlivyoanza ulimuona huyu mtu sio lolote, sio chochote, au ukajiona sawa yuko hivi lakini mimi nimemzidi hivi. So kila mtu akae kama mtoto wa Mungu. Usijione bora, tafsiri nasema kuliko asili yako. Sasa leo ninataka nianze kwenye maandiko ya tofauti kidogo, na nitasoma Wakorinto. Kabla sijakwenda kwenye Wakorinto, Gideon, naomba unisomee Matendo 8 mstari wa 9 mpaka wa 13. Kuna kitu nataka nikiseme kwa vijana ambao wanatarajia kuoa, kitatusaidia kidogo. Swali ambalo tunaulizwa mara nyingi ni kwamba nitajuaje huyu mtu ametoka kwa Mungu? Na mara nyingi sana kwa sababu ya kuto kusubiri jibu la Mungu. Maana yangu ni hii, kwa sababu ya kutokuwa na moyo wa kumtafuta Mungu kuhusu mahusiano yetu, mara nyingi tumefanya haraka na tumeingia kwenye mahusiano na watu walioonekana kama ni watu wa Mungu, lakini muda unakuja kutuambia tofauti. Katika kila kitu kuna muda ambao inabidi tuupe mahusiano. Wangapi wenu mmeshawahi kusikia rafiki au ndugu au binamu akaja kwako akakwambia, bwana, nimemwona msichana fulani mzuri sana, nimevutiwa naye sana. Mmeanza lini kudate? Kama wiki mbili zilizopita. Afu anakuambia, bwana, lakini nimekuja kuomba mchango wa harusi. Lini mnaoana? Wiki 3 zijazo. Unaambia, si wiki mbili mmeanza? Lakini this is the one. Huwa mara nyingi mnasemaje mkisikia hivyo? Ha? It's very rare. Thank you so much. It's very rare Mungu anawakutanisha watu kwa upesi na wanakuja kukaa vizuri. Kila kitu inabidi ukipe nini? Inabidi ukipe muda. Hebu nisomee, tuanze Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa 9 mpaka 13, alafu tutaendelea mstari wa 18 mpaka 23.
Mstari wa 9. Basi mtu mmoja jina lake Simoni alikuwa amefanya uchawi kwa muda mrefu katika mji huo, akiwashangaza watu wote wa Samaria. Alijitapa kwamba yeye ni mtu mkuu, nao watu wote wakubwa na wadogo wakamsikiliza na kumaka wakisema, mtu huyu ndiye uweza wa Mungu ujulikanao kama uweza mkuu.
Huyu mtu huyu ni nani?
Uweza wa Mungu.
Ni uwezo wa Mungu. Okay, tuendelee.
Wakamfuata kwa sababu kwa muda mrefu alikuwa amewashangaza kwa uchawi wake. Lakini watu walipomwamini Filipo Alipohubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina la Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Simoni naye akaamini na akabatizwa.
Simoni akafanyeje? Naomba upige mstari kwenye Biblia yako. Simoni akafanyeje? Aha, tuendelee Gideon.
Akamfuata Filipo kila mahali, akistaajabishwa na ishara kuu na miujiza aliyoiona.
Asante sana. Twende mstari wa 20 mpaka wa 23.
Mstari wa 20 inasema, Petro akamjibu, fedha yako na iangamie pamoja nawe, kwa sababu ulidhani unaweza kununua karama ya Mungu kwa fedha. Wewe huna sehemu wala fungu katika huduma hii, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Kwa hiyo tubu kwa uovu huu wako na umwombe Bwana. Yamkini aweza kukusamehe mawazo ulionayo moyoni mwako. Kwa maana ninaona kwamba wewe umejawa na uchungu na ni mfungwa wa dhambi.
Asante sana. Ila kuna mstari na utafuta pale wakati anauliza kutaka kipawa. Ni mstari wa 19 au ni wa 18?
Mstari wa 18.
Hebu soma mstari wa 18.
Simoni alipoona kuwa watu wanapokea Roho Mtakatifu mitume walipoweka mikono juu yao, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila nitakayemwekea mikono yangu juu yake apate kupokea Roho Mtakatifu.
Asante sana. Sasa Filipo ametumwa kwenda Samaria kuhubiri, amehubiri, miujiza imetokea, watu wameokoka. Baada ya watu kuokoka, kanisa likawatuma Petro na Yohana kwenda Samaria alipokuwa Filipo kuombea Roho Mtakatifu. Petro na Yohana wanaomba Roho Mtakatifu, watu wanapokea Roho Mtakatifu. Ndo tunaona sasa Filipo ambaye alikuwa mchawi anataka kile kipawa kutoka kwa Petro na Yohana. Pastor, kwani tunasoma ile andiko kwenye siku ya mahusiano? Filipo alikuwa mnajimu, mtu wa mazingaumbwe, mtu mwenye akili, lakini alikuwa akitumia kipaji chake cha unajimu, cha uchawi kuwalagai watu mpaka watu wakawa wanaona yeye ni mtu wa Mungu. Filipo anakuja kuhubiri Samaria, Simoni anafanyeje? Anaokoka, si ndio? Anaokoka. Biblia inasema anaamini. Gidi, naomba ukae katika hilo andiko hapo. Anaamini. Anaamini, anafanyeje? Anabatizwa. Simoni anaamini, anabatizwa, anakuja Hope City. Anaingia, anakaa kanisani. Binti anamuona Simoni, anasema huyu ndo alikuwa mtu wa Mungu. Simoni alikuwa mtu wa Mungu. Huyu Simoni ameokoka mchungaji, anakuja FNW, anabeba vyombo, anawasaidia watu pale. Naambia sasa unamjua kwa muda gani? Mchungaji huyu ndo mwenyewe. Huyu ndo mwenyewe. Simoni anabatizwa, Simoni anamfuata Filipo kwenye huduma. Kila sehemu anayokwenda. Unamwambia mchungaji, huyu jamaa anaenda kila mkutano wa Injili. Kwa nini unaniambia huyu jamaa ni fai? Naambia binti, mpe muda ili ufahamu huyu kweli ni mtu wa Mungu. Hapana mchungaji, mimi naona naye. Unaona na Simoni. Siku moja mkutano unatokea, Simoni anaona miujiza, anataka kurudi kule alikotoka. Simoni, Biblia inatuambia alibatizwa akaamini. Yaani kumbuka, Biblia ikisema alibatizwa na kuamini, maanake kweli Simoni aliokoka. Lakini haimaanishi kila mtu aliyeokoka anafaa kuolewa au kukuoa wewe. Si kila mtu aliyeokoka anafaa kuwa mme wako au kuwa mke wako. Si kuna watu wanakuja wanatuambia, mchungaji, nimemtoa kanisani yule mwanaume, lakini mchungaji, yani shetani ameujaza moyo wake. Alikuwa ashaujaza moyo wake kwa sababu aliokoka kwa sababu ya kitu fulani. Kuna watu wanaokoka kwa sababu ya kitu fulani. Si kila mtu anaokoka kwa sababu anampenda Yesu.
Sema tena, sema tena.
Si tumesoma maandiko? Aliokoka akaamini, lakini hakuokoka na kuamini kwa sababu alimpenda Yesu. Alikuwa anailia injili tu timing.
Kwamba kuna siku gani itakuja kunifaidisha hii injili. Kuna watu wanakuja kanisani na kuokoka kwa sababu ya faida zao wenyewe. Wanamfuata Yesu, sio wanamfuata Yesu kwa sababu ya mikate. Na kuna watu wanaokoka kwa sababu ya shida zao. Kwa maana hii, si shida zitatuliwe wazidi kumpenda Yesu. Yesu, fanya miujiza yako, nitatulia shida zangu, afu nitarudi nilikotoka. Kwa sababu baada ya kuokoka akataka sasa kurudia ile hali yake ya miujiza kama mwanzo. Anamwona Petro ameombea watu, anatoa watu mapepo, anasema ameombea watu, watu wamempata Roho Mtakatifu, anasema mwanangu, muujiza sijai kuufanya. Petro, hii kitu umepiga sio ya kitoto. Shingapi hiyo muujiza ili niwe kama wewe? Sasa kumbuka, unaweza ukaja ukaoa au ukaolewa na mtalii wa kiroho. Spiritual tourist wako wengi sana. Na Simoni alikuwa spiritual tourist. Na usipokuwa makini, Gidi, naomba unisomee tena. Anzia ule mstari wakati anataka kununua muujiza, ili tuendelee na somo letu upesi.
Simoni, mstari wa 18.
Huyu mtu aliamini, si ndio? Soma mstari wa 18 afu tumalizie mpaka wa 23, tuendelee kwenye sekta nyingine.
Simoni alipoona kuwa watu wanapokea Roho Mtakatifu mitume walipoweka mikono juu yao, akataka kuwapa fedha akisema.
Subiri kwanza. Inamaanisha hata yeye hakutaka kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakati watu wanajazwa na Roho Mtakatifu, yeye alikuwa anaangalia ni nguvu ipi naweza nikaipata kutoka kwa Petro na Yohana ambayo imeweza kuwajaza watu Roho Mtakatifu. Si kwamba Petro na Yohana, naona watu wanajazwa Roho Mtakatifu, mimi sijazwa Roho Mtakatifu, Petro niombeni na mimi. Alikuwa mtafuti Mungu, ndugu yangu. Kuna kitu cha tofauti alikuwa anakitaka akipate, alafu arudi duniani akitumie vile vile kama mwanzo. Sijui kama mmesikiliza, lakini yani yeye ameokoka na kuamini na amebatizwa, and then Petro na Yohana wanawaombea watu ambao Filipo aliokoka nao, wanapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Filipo atamani kipawa cha Roho Mtakatifu. Filipo anataka nguvu iliyowapatia watu Roho Mtakatifu akaitumie kwa faida yake mwenyewe. Simon anataka nguvu iliyowapatia watu Roho Mtakatifu akaitumie kwa faida yake mwenyewe kama alivyokuwa anafanya mwanzo. Lakini kuna muda hapa Simon alikuwa ameokoka. Kuna muda hapa Simon alikuwa anatumika na Filipo. Lakini neno la Mungu linatuambiaje alipokuwa anazunguka na Filipo? Alienda na Filipo kila mahali, si kwa sababu ya Injili. Roho yake ilikuwa ishaanza kuonekana. Alienda na Filipo kila mahali kustaajabia miujiza. Kuna watu wanakwenda makanisani si kuabudu. Wanakwenda kanisani kustaajabia sermon ya mchungaji, kustaajabia miujiza kanisani, kustaajabia praise and worship, lakini si kuja kanisani kujifunza au kupokea. Sasa imagine huyo mwamba ndo anakuwa mume wako. Mtu wa kustaajabu. Yaani akifika sehemu, wow, pastor leo amehubiri mwanangu. Alivyokuwa anasema kuhusu Simoni pale, sijawahi kusikia kitu kama hicho. Lakini kimembadilisha? Absolutely not. Afu huyo mwamba anakuwa nani? Mmeo au mkeo. Na kutoa muda ili tukae kwenye mahusiano, tufahamu huyu mtu ni mtu wa Mungu, hatutaki. Kwa sababu nachelewa posting zangu mchungaji zinapwaya, Instagram inapwaya. Inapwaya Instagram, mchungaji, Instagram inapwaya. Wenzangu wamepost jana, Kristo amepost zile picha zao za engagement zilikuwa nzuri sana.
Na amepost.
Kiti cha njano. Na mimi nataka kiti cha orange, mchungaji ni post na mimi ni post. Tunaharakisha kuposti, alafu uingie ndani utakuwa posted na adui.
Sema tena, sema tena.
Unakutana na spiritual tourist. Mwambe ni mtu wa kuingia kanisani na kutoka na kushangaa. Jamaa anazunguka na Filipo kila mahali, Biblia inasema ili kustaajabia aliyokuwa akiyafanya Filipo. Nimesoma nimeshtuka sana. Nikasema kuna mabinti zetu na vijana wetu wanaingia na wanaolewa na kuoa na watu ambao wao wanastaajabia tu injili, wanastaajabia miujiza. Yaani haina kazi, injili haina kazi kwenye mioyo yao. Haina kazi ya kubadilisha mioyo yao, lakini wao ni watu wa kustaajabia kama Simon. Hakuna semina, hakuna mkutano ambao wataukosa hapa Dar es Salaam. Mimi mwenyewe washirika kuna wengine wananiaga kila siku, mpaka nasema huyu ananiaga kila siku. Kuna muda kweli anapataga kukaa na kusoma mwenyewe. Na mchungaji, wiki hii kuna semina ya kupiga magoti. Wiki ijayo nakwambia mchungaji, leo kuna semina ya kuabudu upande wa kushoto.
Mchungaji leo kuna semina ya wanawake wanaandikia mkono wa kushoto. Mchungaji leo kuna semina. Yaani wao ni watu wa semina na mafundisho. Yaani leo mchungaji kuna maombi ya masaa 33 na nusu. Mchungaji na kuaga kuna maombi, tunakwenda kukaa, tutakuwa tunanyamaza tu kusikiliza. Mimi nawakubaliaga watu wa hivyo, naambia wewe nenda, kwa sababu hawana matokeo. Na nakwambia ukweli tu. I'll be very honest with you. Na mimi kama mchungaji wako sitakupangia sehemu ya kwenda, sitakupangia mtu wa kumsikiliza. Ila nikijua huyo mtu ana moyo wa kukuharibu nitakwambia, alafu nitakuacha wewe ufanye maamuzi. Kwa sababu kuna ile idea mchungaji wetu hataki tusali kanisa lingine. Yaani ule mchungaji tukimwambia tu anakasirika, sio mimi. Ila sitaki uwe tourist wa kiroho sasa. I don't want you to be a spiritual tourist. Yaani hata kama utahama nitafurahi sana nikisikia ukiniambia mchungaji ninasali kanisa hili Boko, kila siku hapa ndo kanisa naloabudu. Nitakwambia mwanangu, Mungu akubariki. Kaa, tumika, mpende Mungu hapo ulipo. Lakini nikasikia mara uko Boko, mara uko Mbagala, umetoka Mbagala mara mama Bagamoyo, Bagamoyo mara Kigamboni, Kigamboni Mburahati, Mburahati. Yaani wewe hauna kanisa unakaa. Hauna mchungaji hata mmoja unamsikiliza. Wewe unahangaika tu kila kona, yaani kila sehemu unaenda. Tumeambiwa jamaa kazi yake ilikuwa kustaajabu, kustaajabia. Kuna watu unaongea nao watakuambia mahubiri ya mchungaji wako au ya yeyote anasikiza kwa kuyastaajabia. Sijui kama unanielewa. Si kwamba nimejifunza kitu fulani nilichosikiza kwa mchungaji fulani, nimejifunza kitu nilichokiangalia YouTube. Anastaajabia talent na gift ya mchungaji fulani. Yaani in other words, una fall in love na ujumbe, lakini sina mwenye ujumbe. Jamani, tuko hapo eh? Unayapenda mahubiri kuliko Mungu anayatoa hayo mahubiri na maelekezo ya huyo Mungu. Nimekaa hapo kidogo tu kutoa angalizo kwa sisi ambao au kwa nyinyi ambao hamjaoa au kuolewa. Yape mahusiano yako nini? Yape mahusiano yako muda. Usije ukaolewa na Simoni. Kuna Simoni wanawake na Simoni wanaume. Si ndio jamani? Hata jina lenyewe Simoni liko both ways. Kuna Simon mwanaume, kuna Simone mwanamke. Kwa hiyo yape mahusiano yako nini? Muda, ili ukae unaupatane na mtu ambaye anampenda Mungu kweli na kwa dhati. Anything mke wangu. Unanitrick wewe. Mke wangu anasema, oh baby that's good, that's so good.
No, unajua yani hutaki kuharibu. Unajua yani ikiwa point imeshapigwa hapo, unaiachia tu.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nilitaka nikae hapo kidogo kwa watu ambao bado mnataka kuingia kwenye ndoa, na sisi ambao tumeingia kwenye ndoa tuwasaidie kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo kwa sababu tunasema love, sex and marriage, leo tunabidi tukae kidogo kwenye sehemu ya pili ambao washirika tukisemaga huwa wanaangalia chini na kuficha peni zao. Umeona watu walivyojikaza?
Yani hapa naangalia tu.
Shajikaza tayari, watu wamekaa.
Yani tumeshaongelea love, kwa hiyo aha.
Tunaenda kwenye sex.
Afadhali, afadhali.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mikono mingine nani hivi, yani kanisani.
All right. Yani imekaa yani kama kanisani. Kanisani tunaongeaga mambo gani?
Yani sex.
Wakati wachungaji unawajua wote wana watoto watano, watoto sita, na watoto wengi, wachungaji wana watoto wengi.
Na wengi na watoto wengi.
Kama si kwa baba tuko watano. Na nyie mko wangapi?
Yes. Tuko watano.
Sasa je, unaona mambo yao?
Hallelujah.
Haya.
Yes.
Sasa kitabu cha Wakorinto mlango wa Wakorinto wa kwanza mlango wa 7, tuanzie mstari wa 5. Gideon, mstari wa 5. Kuwa jasiri Gideon wakati unasoma.
Wakorinto wa kwanza.
Mungu akupe ujasiri.
Amina.
Jikaze.
Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 5
Gidi, kabla hujasoma, kuna watu wanajua Wakorinto wa kwanza.
Wanajua wote kwa taarifa yako.
Yani hata kabla hajasoma.
Wote wanajua.
Kuna mmoja hapa anaweza kusema najua au kunyosha mkono.
Wote wanajua. Hakuna huyu katika Wakristo wote wanajua.
Okay. Nitaka okay, soma Gidi.
inasema, msinyimane isipokuwa mmekubaliana kufanya hivyo kwa muda fulani, Ili muweze kujitoa kwa maombi. Kisha mrudiane tena, ili shetani asije akapata nafasi ya kuwajaribu kwa sababu ya kutokuwa na kiasi.
Tukae hapo kidogo tu. Kidogo sana. Neno la Mungu liko wazi, ndio maana tunapata ujasiri wa kuongea. Hapa inazungumzia tendo la ndoa ndani ya ndoa, okay? So neno la Mungu linaanza kutupa ramani ya tendo la ndoa linatakiwa lifanyikeje kwa watu waliooana. Kwa nini neno la Mungu liliweka bayana? Kwenye tamaduni nyingi, na naweza nikasema kwetu, mimi niko hapa muda mrefu, na mafundisho ambayo ninayasikia kuhusiana na tendo la ndoa, kwanza katika tamaduni zetu tunakuta mzigo mkubwa umewekwa kwa mwanamke, cha kwanza. Cha pili imewekwa kama ni reward kwa mume, yani kama ni thawabu. Ukifanya vyema utapewa thawabu, si ndio? Aya, kingine imewekwa kama ni chores. Ni nini jamani? Tunasemaje Kiswahili chores? Chores ni kama wajibu. Yaani ni wajibu wa mke kufanya. Kwa katika tamaduni zetu sana, ninaweza kusema Tanzania, ukisikia hata mafundisho ya kitchen party au makungu wanaitwa, si ndio? Yaani unakuta mtu ambaye anahubiriwa injili ya tendo la ndoa mara nyingi ni nani? Au ni mimi peke yangu nasikiaga hivyo? Yaani ni mwanamke ndo anasulubishwa kwenye hilo jambo. Yaani imewekwa kama reward. Akifanya kizuri mpe, akikununua kaa wiki, afu atakutafuta ujue kwamba atajirekebisha. Yaani vitu fulani ambavyo havihusiani na neno la Mungu. Na ndio maana sasa Gidi, tukirudi mstari wa 3 na wa 4, nisomee mstari wa 3 na 4 ili tukae sasa kwenye fundisho hili vizuri. Mstari wa 3 na 4 hapo hapo 7.
Inasema mume atimize wajibu wake wa ndoa kwa mkewe.
Amesemaje?
Mume atimize wajibu wake wa ndoa kwa mkewe.
Sasa hapo anaongelea wajibu wa tendo la ndoa. Kiswahili kidogo inapwaya again. Ehe, endelea.
Naye vivyo hivyo mke kwa mumewe.
Okay.
Mwanamke hana mamlaka juu ya mwili wake bali mumewe, wala mumewe hana mamlaka juu ya mwili wake bali mkewe.
Naipenda sana hilo andiko. Yaani hakuna mtu ana mamlaka kwa maana hii kwamba mmoja ndo anatakiwa aenjoy zaidi kuliko mwenzake. Na kwa utamaduni wetu ni kwamba mwanaume ndo kichwa, kwa hiyo yeye akihitaji, tunaambiwa kuna mtu mwingine anasema akihitaji asubuhi, akihitaji mchana, akihitaji jioni, akihitaji kesho yake, kila siku. Neno la Mungu linatuwekea bayana. Hili ni jambo la kufanywa kwa kukubaliana. Ameanza mstari wa 5 anasema kwa muda fulani ili muweze kujitoa kwa maombi au huduma. And then anasema kisha mrudi tena, yani muendelee na taratibu zenu na mipango yenu mliojipangia katika tendo la ndoa, ili shetani asije akapata nafasi ya kuwajaribu. Kwa hiyo fundisho ambalo tunataka tukae nalo leo ni moja, kwamba tendo la ndoa limetolewa kwa mume na mke pamoja ili wao wafurahiane. Ila tendo la ndoa si dawa ya kufanya ndoa iwe nzuri.
Yes.
Wengi wamenyamaza. Tendo la ndoa ni kitu kizuri sana, lakini si dawa ya kutengeneza ndoa.
Point.
Yaani tendo la ndoa haliwezi kureplace mazungumzo ya mke na mume. Tendo la ndoa haliwezi kureplace heshima ya mke kwa mume. Tendo la ndoa haliwezi kureplace upendo wa mume kwa mke. Tendo la ndoa haliwezi kureplace utumishi au kutumikiana kama mke na mume ndani ya nyumba.
Amen. Amen.
Yaani tunaambiwaga tendo la ndoa ni kama tembe ya aspirin. Mkigombana, ni kwa sababu nyinyi hamfanyi hivyo. Sisi tunafanya kila siku. Na wanaosema hivyo ni waongo. Mimi nimeoa na watu wengine tuko nao wengi. Tuko nao wengi. Sio kweli, hata kibiolojia kidaktari si kweli.
Ni vitu ambavyo tunaviongea ili watu washangilie. So unajua siku hizi tunataka trending videos, tunataka trending topics. Tunafanya ili tu kupata mashabiki. Lakini si vitu vya kweli kibiolojia, kiroho, kwamba wewe kama mwanadamu hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa ufanye kila siku. Kuna vitu ambavyo mimi mke wangu kama maongezi, kama safari juzi tumekuja wote. It's a beautiful trip. Yaani safari nzima ilikuwa tunaongea tu. Ukaniuliza kitu gani tulifurahia siku ile, nitakwambia ni maongezi. Maongezi. Stories, saa ingine unacheka, saa ingine jokes. Saa ingine mtu anakuambia kitu alichokikumbuka, kuna siku tulienda sehemu fulani ikawa hivi na hivi. Yaani kwenye ndoa you have to find ways ya kufurahiana katika hali zote. Yaani kama nyinyi ndoa yenu ni tendo la ndoa tu ili mfurahiane, ndugu yangu, utakuwa na maisha magumu sana. Na ambao hamjaoa na kuolewa, ili mlisikilize kwa makini.
Sana, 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 sana.
Mlisikilize kwa makini. Kwa sababu ni vizuri sana kuwa attracted kwa mtu ambaye unaoana naye. It's a very important thing kwamba you are attracted kwa huyo msichana au huyo mwanaume ambaye unaoana naye. Lakini sasa usio na ile anticipation kwamba oh my gosh, yani tukioana, oh my goodness, I say, ehe. Yani hicho ndio kitu unachokifikiria peke yake. Wataingia wengi kwenye ndoa afu waulize. Bado kutakuwa na ups and downs. Sisi ni miaka 18, wengine wametuzidi. Unakuwa na ups and down kwa sababu wewe pia ni mwanadamu na yeye pia ni mwanadamu. Sasa utamaduni wetu unapotosha hilo fundisho. Pamoja na kwamba ni kitu kizuri ambacho Mungu ametutengenezea, pamoja na kwamba ni kitu kizuri ambacho wanandoa wanakifurahia, lakini si kitu cha kuwa abused, kwa maana kwamba hiyo ndio pekee ndio dawa, hiyo pekee ndio aspirin, hiyo pekee ndio tiba. Hiyo ni moja ya njia nzuri. Unaona hapa ameweka maombi, ameweka kunyenyekeana. Amesema huna amri juu ya mwili wako kama mme au kama mke. Kuna unyenyekevu, kuna maombi, kuna utumishi, kuna vitu vingi sana vinatangulia kabla ya tendo la ndoa. Ili tendo la ndoa liwe zuri, kwanza nyie mahusiano yenu na Mungu yanabidi yawe mazuri.
Amen. Amen.
La kwanza. And then la pili, mahusiano yenu nyinyi kwa ninyi. Unajua kuna wanandoa unaweza kuwafungia kwenye chumba wasijue jinsi ya kuzungumza. They never talk. Yaani wakikutana tu like, hey, how are you? Kazi ilikuwaje? Safi. Yangu umepika nini leo? Ugali? Oh, asante, asante. Chakula hiki hapa. Oh, asante, asante. Ah, basi mimi naenda kulala, kesho na ratiba ndefu, tutaongea kesho. Hamna stories. Yaani ukiwafungia kwenye chumba hawatajua cha kufanya. Wataangaliana tu, watachukua simu, na ukiwanyang'anya simu ndo kabisa. They will never know what to talk about. Yaani kuna vitu vingi inabidi vitangulie hilo ili hilo liwe zuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mke wangu hapa naomba uongee basi.
Yani naona kama una flow vizuri. Yani sijui, I know, but you're doing so good.
Sasa mimi nitaongeaje mwenyewe? Afu unajua tuliwaahidi tukawaambia pia utaongea.
Oh, yeah.
Kwa wanakusikilizia sasa.
No.
Wanakusubiri.
Hopefully, Roho Mtakatifu nisaidie.
Hallelujah.
Yes. Ulivyokuwa unasema, when you were just saying about the point of putting couples together, or yani ile point ya kwamba, yeah, couples coming together and just not having a conversation.
Yes.
I just was reminded when a couple years ago when COVID came,
Wow.
a lot of issues that came about was because couples couldn't, at works they told you you have to stay at home,
Right.
so couples were made to stay together. And the challenges with so many couples is because they didn't even know how to stay together.
Yep.
They didn't know how to have a conversation. They didn't know how to have stories because all they know is I have, you know, is the schedules of what you have said.
Yep. Right.
And I love that we are talking about this because it is so important. Because I've heard so many things that has given the perspective of marriage as in duties to do versus the connection that we need to have. And the biggest thing is for us to understand the perspective of what God wanted marriage to be. Praise God.
Amen.
So, and we talked about it, of course, last week. We've shared about it often. The intimacy that we have within our relationship should be a parallel to how God sees us As the church, as the body of Christ.
Yep.
Praise God.
Amen.
And so our perspective of sex, if it's a duty to do, if it's a duty, then we see ourselves, even in our salvation, it becomes a duty aspect of salvation.
Yep.
So, for instance, the question is, here's an example. There's a question that someone asked me, okay, what if I don't feel like having sex?
Kama sijisikii kufanya hilo jambo nafanya.
What if I don't feel like having sex?
Okay.
Many times with women, that is, we go by feelings, right?
Okay.
We go by feelings, we go by hisia zetu, unaona? Kwa hiyo hisia ni kwamba anajisikia kufanya tendo la ndoa au sijisikii kufanya tendo la ndoa. So my question back to that person, again, I'm looking from the perspective of how God sees the church, okay?
Right.
So let me ask you, do you always feel like praying? I'm asking you, unajisikia kuomba?
Yani kila siku unajisikiaga kuomba? Yani unaamka tu leo is like, ah, hallelujah. Nasikia kuomba leo.
Unajisikia kusoma neno la Mungu?
Sio kweli.
Unajisikia? Hapana. Lakini kwa nini unaomba? Au kwa nini unasoma neno la Mungu? Unaomba au unasoma neno la Mungu kwa sababu unajua kwamba unampenda Mungu.
Mungu. Yes.
Na unajua kwamba Mungu anakupenda wewe.
Wewe.
Kwa hiyo the perspective hiyo hapo ukiona unajikuta kwamba unaenda na unaomba au unaenda na unasoma neno la Mungu, afu unakuta kwamba hey, mbona Roho Mtakatifu ameingilia kati hapo?
Yep.
Kwa nini haukuenda na hisia?
Yep.
Umenielewa?
Yep.
Ulienda kwa sababu ya upendo. Perspective imechange. Sikupi, yani I'm not giving to you as a duty. I'm not just here, blah, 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 duty. No, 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 no. I love you. I know I don't feel it. I love you. So therefore, I'm doing it because of the love that I have for you.
Right.
But I have the perspective to know that you also love me too. So when we come together, even if our bodies don't feel, when we come together, it is something that is done outside of our feelings.
Yep.
It's something that is done out of love for each other.
Yep.
Praise the name of the Lord.
Yep.
Praise the name of the Lord.
Yep.
One of the things that, I don't know if, one of the things that I was meditating about, and in regards to hierarchy of love and things of that that Pastor talked about, one of the things that was profound to me, and thank you, Holy Spirit. In the beginning, when we look at God and his command to Adam, one of the things that we see, Mungu alivyomwambia Adamu, alivyompa neno Adamu, alivyomwambia Mungu alivyosema, alisema akiwa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Yep.
Mungu hakusema akiwa mwili, alisema akiwa roho.
Mwili. Roho.
Umeona? Lakini shetani alivyokuja, alikuja na neno kama la Mungu, lakini sio la Mungu. Nisikilize. Alivyokuja, alikuja kivipi?
Katika mwili.
Alikuja kimwili. Umeona? Kwa hiyo alivyokuja, alikuja yani vitu vingine ambavyo tunaviangalia, ukiviangalia sana kimwili, utajikuta ni vitu kama vya Mungu lakini sio vya Mungu.
Kimwili. Sio vya Mungu. Yep.
Kwa sababu vitu vya Mungu ni vya kiroho.
Kiroho.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukiangalia hivyo, unajua, when you look at that, and the perspective of how marriage is, and the perspective of how God intended everything to be, and the perspective in a spiritual perspective or the spiritual eyes, sometimes that feeling or that body, the things that you have to tell your body, it has to be influenced by the Spirit of God.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I don't know if I have.
Amen. Yeah, great, great stuff. Unaona sasa?
Oh. One more thing, one more thing. My husband and I myself have decided, I have decided to have a good marriage. I have decided to have a good marriage.
Yep.
It's a decision in my mind that I have decided. When I decide to have a good marriage, I will work for a good marriage.
Come on now.
Come on now.
The challenge that we have, and everywhere that I've gone, I remember coming to Tanzania, and the first thing, I was in a salon, and one of the ladies was just sharing and saying, wanaume wote wana cheat.
All, everybody.
Haijalishi, everybody, mwanaume yote, wote wana cheat. Everybody ana cheat. Nina, nina, nini. And so that perspective, alikuwa dada ambaye she was engaged. And then her mom was in the salon too and said, yes, hiyo ni kawaida mwanangu. Yani that's just normal. Yes. And I'm sitting here and I'm just like, no, I will not accept whatever culture says than what the Bible says.
Right.
I will not accept.
Right.
So I made a decision. I said, no, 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 no. I will have a good marriage. And it starts there, but not only marriage, but I will have a good sex life. Praise the name of the Lord.
Come on now. Hey.
Yes, I will.
High five.
Yes, I will.
Hey. Come on now.
I will. It's a beautiful thing that God made that to be such a beautiful thing so we can procreate.
Yeah.
Praise God.
Na kanisani tunasema hivyo.
Yes, I will have. But what does that mean? That means I have to invest. I have to, because I've made that mindset, I have to make sure that I invest in what is good.
Yep. Yep.
Which means I have to take time in what is good.
Yep.
Praise God.
Amen.
Praise God. And so I say that because it depends on also the perspective of how you see your marriage, and it's also depending on the perspective of how you see sex.
Amen. Right.
Because if you see sex from the perspective of, bwana, nimeambiwa tu kwenye kitchen party, wamesema tu, hey, fanya, fanya, fanya. No, no, even for you, it's enjoyable. It's not a duty, it's a reward that God has given you as a woman.
Right. Yep.
That is also a reward for you. Not for only the men, but for you yourself to enjoy. If you don't enjoy, then you're missing what God had promised for you. It's something, because it's a duty, it's a mindset.
Na kwa nini hawaenjoy?
Umeenda pale tu, haya basi mume wangu, kwa sababu Biblia imesema tufanye, basi fanya. So your whole mindset is, haya fanya. Umelala tu. No.
Na wameunganisha na nini, Neema?
No.
Wameunganisha na reward.
Yes.
Yaani kama leo leo mme wangu, you don't deserve it.
Namfanyia, no. No. No.
Yaani leo you don't deserve it.
I refuse. I refuse.
And then kwa sababu he doesn't deserve it, okay, chukua.
Yes. I said, how are you going to?
Si tumefundishwa kanisani leo. He doesn't deserve it.
Hi.
Yaani si unaona leo he doesn't deserve it. Yaani ukustahili.
No.
Ukustahili, umeniudhi. Ila mchungaji kasema. Anyways, go ahead.
How are you going to enjoy that? How are you going to enjoy that? You can't, because your mindset has not been changed into what that is, the foundation of what that is.
Yeah.
Okay, I want to highlight some things, especially for my married couples, okay? That perspective. One of the things when we read the Bible in Genesis 1:1, in the beginning, God created the heavens and the earth.
The earth.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia.
Mbingu na dunia.
Okay, let's go to the next part. The earth was formless and empty.
Empty.
Darkness covered the surface of the watery depth, and the Spirit of God was hovering over, everybody say over, the surface of the waters.
Over. Over.
Then God said, let there be light.
Light.
And there was light. God saw that the light was good, and God separated the light from darkness. I'm going somewhere.
Come on now.
Now, the earth was formless and empty. The thing is, whatever your marriage, I'm talking to people who are married now, whatever your marriage is, if it's formless and empty, if it's formless and empty, if there's something that you feel like it's missing in your marriage, or if there's something that is missing within your relationship, okay? Know that darkness covered the surface of the watery depth. Know kwamba shetani hapendi ndoa.
Yep.
Know kwamba giza linataka kuingilia katikati ya ndoa yako. Know that there is darkness that within That's why you hear all these things in our culture kwamba ndoa hapana, ndoa siku hizi hapana, ndoa sijui nini. Yani darkness is covering over the surface of the watery depth. The thing is the Spirit of God was over the surface of the waters. Okay? So, kuna ndoa, si ndio? Kuna shetani ambaye anataka kuharibu ndoa, lakini kuna roho ambaye yuko juu ya ndoa.
Ambaye yupo. Come on somebody. Come on somebody.
Umenielewa hicho kitu?
Yep.
Sasa unafanyaje? Mungu anatuambia akasema, then God said. Everybody say, then God said.
Then God said,
Then God said, let there be light. Kitu gani unakisema kuhusu ndoa yako?
ndoa yako.
Kwa sababu zote information ziko hapo.
Yep.
Shetani yuko hapo anajaribu tu kwenye ndoa. Lakini pia Roho Mtakatifu yuko hapo juu. Yuko hapo? Yuko hapo juu. Yupo tu. Anataka nini? Utamke neno.
Come on now.
Neno gani unasema kuhusu ndoa yako?
Yep. Yep.
What are you saying about your marriage? What are you saying about your husband? What are you saying about your wife?
Your wife.
Ni vitu ambavyo vinajenga au vitu ambavyo vinaharibu?
Au vinabomoa.
What are you saying? Pia Mungu akasema let there be light. Lakini alisema let there be light. Sio kwamba alivyosema, unasema kwamba and there was light, lakini alisema, which means kwamba kuna delay fulani, kuna sometimes you can speak things and not be able to come right away. Kuna vitu vingine unaweza kuvisema kuhusu mume wako hata kabla haujaviona. You speak it into existence.
Yep.
You call it out into existence. Hata kwa watu ambao you're single and you're saying, hey, call it into existence. How you want your husband to be. Call it into existence. And so God said, let there be light, and there was light. Hiki kingine, God saw, jamani, that the light was good.
Yep.
Kwa hiyo unaiita, unasubiri, unajua kwamba Mungu ameshafanya, alafu unaiona kwamba Mungu amefanya.
Yep. Yep.
Kwa hiyo unaweza kuita alafu ukasema, mume wangu bwana, I want you to be a good leader. I want to call leadership into existence. I want to call fatherhood into existence. I want to call this into existence. I want to call kindness, whatever it is that you want to call. I want to call this into existence. When you see it, when you see it, when you see it, he saw that it was good.
Good.
And then the last part here, I said he separated.
He separated
He separated the light from the darkness, which means there is a continuation of a focus to be, man, I see the light.
and darkness. I see the light.
I see the light.
Come on now.
I see the light. I don't see that darkness.
Come on now. Yep.
I speak the light. I see the light. Praise the name of the Lord.
Yeah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Yeah, touch you up.
Au sio?
Mm-hmm.
Come on now.
Amen.
Na alitaka kuniachia mwenyewe. Kwa hiyo unaona Roho wa Mungu yuko juu ya vile vitu ambavyo tunaviona vimebomoka. Dunia inatuambia ndoa mbaya, amesema mke wangu, au sisi wenyewe, kwa sababu sisi ni imperfect people wote sisi pamoja, lakini kuna vitu ambavyo utachagua kufocus na utakachagua kufocus ambacho ni kibaya, shetani atakwambia ndoa yako basi. Lakini bado tuna nguvu ya Mungu ndani yetu. Tukitaka kumwita Mungu aje katika ndoa zetu, atenge giza na nuru, tufate yale yaliyo mema, kwa sababu ukitaka kulipata baya la mtu utalipata tu. Hakuna siku utakaa na mke wako au mume wako uchunguze baya lake ulikose, hata kwa siku hiyo utalipata. Ukitaka kukiona kitu kibaya cha mume wako au cha mke wako, hiyo siku itatokea tu. Lakini ukichagua kuangalia lililo zuri, utaona strength za mume wako, utaona strength za mke wako, utaona wema wa mke wako, utaona wema wa mume wako. Kwa sababu unafikiri ndoa mbaya jamani vinaharibiwa na vitu vikubwa? Ni vile vitu ambavyo tunachagua kufocus na kuviangalia na kudumu katika hivyo.
Na ndio maana sasa unakuta sasa hata ili tendo la ndoa limekuwa perverted kwa watu waliookoka, kwa maana ya jinsi ya kufanya au ya kuenenda katika ndoa zetu na hilo tendo la ndoa. Yaani tunaambiwa ni kitu fulani complicated sana. Tunahitaji makungwi, tunahitaji semina kama zote. Wakati kila mwanandoa Mungu amempa hekima. Ni kwamba sasa tunaingia ndani, we second guess ourselves. Kwa sababu tunafikiri kuna couples fulani wao wako vizuri katika hili. Na wanatuambia wao wako vizuri katika hili. Na wanatuambia wao hawana matatizo katika hili jambo. Kwa hiyo tunajiona wanyonge, tunajiona tusiojua, tunajiona tumepwaya. Unaanza kumwangalia mke wako na kasoro katika tendo la ndoa. Ningemuoa fulani, yule yule wa high school, yule mwanangu tungekuwa tofauti kabisa. Hapa basi tu mchungaji ndo tumeingia, tutafanyaje? Turuhusiwi kudivorce. Yaani unakaa umekata tamaa. Lakini kumbuka kwamba yoyote utakayechagua, na research ya divorces zinasema kwamba yule mtu anayekwenda kwenye ndoa ya pili, mwanaume au mwanamke, mara nyingi anaishia kuachana. Kwa nini? Kwa sababu utakumbuka, sema yule, yani Neema alikuwa afanyagi hivi, basi tu. Kurudi uwezi. Tushaiambia dunia kurudi uwezi, lakini ulishaondoka kwa fikra na anticipation kwamba nikienda sehemu ya pili then hapa ndo patakuwa penyewe. Na shetani anakuambia kabisa kwamba mwanangu, hapa toka, kwa sababu anajua utakakoingia ndo amekumaliza. Kwa sababu kurudi uwezi na kubaki utaki. Wanasemaga Uswahilini, kimeza mchale, ukimumunya mchale, ukitema mchale. Kuna watu kwenye ndoa wako hapo, hawezi kumeza, hawezi kutema, hawezi kumumunya. Wakimeza wanapigwa, wakimumunya wanapigwa, wakitema wanapigwa. Yaani maana yake hakuna enjoyment, kwa sababu umekabidhi mawazo yako kwa adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo tulitaka tukae hapo kidogo ili sasa tuondoe ile dhana potofu kwamba tendo la ndoa ni zawadi kwa mume. Mara nyingi tunaambiwa hivyo, au ni nini chores jamani, tunasemaje? Kazi za nyumbani zile za kufagia na nini tunazihitaji kwa pamoja. Natafuta neno zuri la hilo neno chores. Kuna mswahili mmoja mzuri hapa anaweza kanisaidia, ambaye anasomea masters chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kuna mtu anaweza kanisaidia? Chores ni nini, Esther? Kazi za nyumbani. Sasa Kiswahili ati kinatunyima. Yaani tunatakiwa tujiweke katika sehemu ya kuingia ndani kama tulivyokuwa wachumba. Kumbuka ukiwa mchumba na msichana, yaani kuna vitu vingi zaidi ya kitu kimoja. Unataka kumuona, unataka kusikia sauti yake, unataka kuona smile yake. Saa nyingine tu unataka kumuona. Basi. I miss you, ukimuona bye bye. Okay. Lakini tukiingia ndani ni kama tumebadilishwa. Yaani kuna vitu vingine sasa tunaongezea majukumu mazito ambayo hata si ya ndoa. Nitakupa mfano. Nilikuwa nasema jana kwenye ndoa kina Kashi. Kwa mfano jambo la kupika. Naambiwa mwanamke lazima akupikie, mwanamke lazima umpikie mume wako hata akija saa 8 usiku. Inabidi uamke. Umpikie, usimpashie. Pika chakula from scratch, katakata mchicha, chambua. Utampata huyo mwanaume. Mpaka nikajiulizaga, hivi hawa wanaume mnazungumzia wanaume, mbona siwajui hawa wanaume? Hawa wanaume ni wakatili kiasi gani? Kwamba mwamba kaingia saa 8 usiku afu anamwamsha mkewe. Now, nisikilize kitu kimoja. Mimi niko very picky kwenye chakula. I'm very picky. Lakini sikumbuki hata siku moja nimempigia mke wangu simu. Nikamwambia mke wangu, hebu pika, pika leo. Pika wali, pika ugali, pika hiki, pika hiki. Sijawahi hata siku moja. Na kuna siku anamwambia Neema, mke wangu leo mimi kweli sijisikii kula. For some reason ninakuwa nimekaa kama nimeshiba shiba leo. Lakini katika kila siku ya ndoa yetu yeye ataniuliza, mume wangu nikupikie nini? Si kwamba mimi namwambia, si kwamba mimi nampangia, si kwamba nampa ratiba, sijui kama unanielewa, ila yeye ataniuliza. Yaani kuna vitu kwenye ndoa si vikubwa hivyo tunavyofikiri. Kwa hiyo tunaingia vibaya ndani kwamba kwa sababu nimeambiwa nitapikiwa, kwa hiyo lazima nitamuuliza.
Na lazima nitafanyeje? Nitamwambia. Kwa sababu mimi si ndo kichwa. Wanaume au. Kwa unakuta tumeingia vibaya na ile starehe ya mtu kufanya vitu kwa kupenda tunaiondoa. Sijui kama unanielewa. Ni kama sisi wanaume kila siku tukitoka nyumbani, hujanipa zawadi, hujanipa viatu. Mada ya mwisho, hujanipa viatu, hujanipa gauni, hujanipa heleni, hujanipa cheni, hujanipa hiki, hujanipa hiki. Kwa hiyo ndo unachosikia wewe kila siku. Wewe mwanaume utajisikiaje? Yaani unapangiwa kuleta zawadi, hujanipa zawadi, hujanipa hiki, mbona hujanipa, hujaninunulia nyusi, hujaninunulia kope. Sidhani kama mwanaume utapenda. Si ndio jamani? Wewe unataka katika pita pita yako huko umepita kwa Sonara, umeona cheni, unachukua unamletea. Oh my gosh, maybe this is so beautiful. Si ndio? Wanaume jamani, si tupo? Yaani unataka ukitoka huko katika pita yako umeona sijui viatu, sijui umeona mkanda, sijui umeona pochi, sijui umeona nini, unaleta nyumbani, anafurahi, maisha yanaendelea. Lakini hakuna mtu anapenda kupewa ratiba. Tukiuliza ukweli, mwanaume na mwanamke, hakuna mtu anapenda kupewa ratiba. Yaani unaishi kwenye maisha kama darasa la pili shule ya msingi. Una ratiba kabisa, utafanya hiki, utafanya hiki, utafanya hiki. Kwa nini soksi zangu zimekaa upande wa kushoto? Zinakaaga upande wa kulia siku zote. Kwa nini umeweka upande wa kushoto? Yaani masharti fulani ya kijeshi ambayo hayatakiwi kuwepo kwenye maisha ya mahusiano. Tukumbuke ndoa ni mahusiano kati ya mume na mke. Tena mahusiano ya kutaka na unajua tunasema mapenzi ni kitu cha kufanyeje? Cha kupenda na kutaka. Kwa sababu kupenda, wanasema love is a choice, is not a feeling. Upendo ni uchaguzi, si hisia. Na kila siku unachagua kumpenda mke wako, na kila siku unatakiwa uchague kumpenda mme wako. Kwa sababu amesema mke wangu. Ukienda kwa hisia, kuna siku utampenda. Na kuna siku unaweza kujikuta shetani akakutumia kabisa na ukasema kwa mdomo wako, yaani leo sikupende kabisa. Unaweza ukakifikiria lakini usikiseme kwa mdomo wako. Lakini unapochagua sasa, uzuri wa kuchagua ni kwamba utaanza kuona yale mazuri, yale mema, zile strength za mke au strength za mume. Yaani kuna vitu vizuri utaanza kuviona kwa mke wako au kwa mume wako unapochagua kumpenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa hapo tunapomaliza, utakuta sasa hata tendo la ndoa tena si lazima. Yaani si samani, yaani hulazimishwi. Utashangaa ni kitu ambacho ni organic, ni kitu ambacho mnakiongelea kwa uzuri. Hata kama mtu ajisikia atakwambia tu vizuri kabisa na utamuelewa, hautaichukulia vibaya. Kwa sababu mnafanya vitu kwa kupenda na kwa kutaka wenyewe. Mkifika kwenye hiyo level, mtakuta sasa hapo ndo mnafurahia maisha yenu ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naomba leo tuishie hapa. Leo naomba tuishie hapa na nikutie moyo. Vitu vya mahusiano visikutishe. Mimi sijawahi kuwa mtaalamu wa mahusiano na nawaambia kanisa la HopeCity siku zote. Lakini ni jambo ambalo unaamua tu kufocus kwalo. Ukishaamua kuwa mme, ukishaamua kuwa mke, utasoma pale kwenye Wakorintho mlango wa 7, Paulo anasema ningetamani kila mtu awe kama mimi, yani awe single. Kuwa single pia si dhambi, lakini ukiamua kuingia kwenye ndoa sasa, utashangaa unapoamua kumtafuta Mungu kuhusiana na mahusiano yako, Mungu anakupa hekima ya kuwa mme bora, Mungu anakupa hekima ya kuwa mke bora. Kila siku naangalia na neema. Miaka 18 imefikiaje? Sijui miaka 18 imefikaje upesi hivi. Kuna wakati utaangalia nyuma kweli utaona ule mwaka wa pili ulikuwa wa pili ule. Wa pili ulikuwa challenge. Wa pili, mwaka wa pili ulikuwa mlima. Mwaka wa pili nakumbuka tuna argue siku moja. Tunaongea, tumedisagree. Mimi naongea, yeye anaongea. Yeye akaongea. Mimi nikaona hapa sio. Nikasema ngoja nitoke. Nataka kutoka, Neema analia, kwani unatoka? Alafu mimi niko sasa tunaongea nini? Sio kama mnanielewa. Mwaka wa pili ulikuwa shughuli. Unarudi yani sasa unajiuliza akilini mwangu mimi najiuliza hapa tuna solve nini hapa? Yeye anasema kwa nini unaondoka? Tukapita kona ya kwanza, kona ya pili, mlima, mabonde, taratibu tukaanza kurekebishwa na Roho Mtakatifu. Taratibu.
Sikwambii sasa tumekuwa wataalamu, bado disagreement zipo, lakini sasa hivi disagreement ziko level nyingine. Yaani mnaweza mkadisagree bado mkakaa mkanywa chai, mkacheka, bado mkazisubirisha, tukatoka twende tena Kawa Cafe, sasa hivi tumeshapata chimbo lingine. Tukazisubirisha, tukaenda sehemu tukaongea, wanasema Uswahilini tukayajenga na maisha yakafanyeje? Yakaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo bado tunajifunza, lakini tunafurahiana. Katika udhaifu wa mwanadamu bado Mungu anatupa nguvu zake. Si ndio neno la Mungu linasema katika udhaifu wa mwanadamu ndio nguvu ya Mungu inaonekana. Si ndio jamani? Kwa hiyo usijisikie mdogo pale ambapo unapwaya kwenye mahusiano. Kila mtu atapwaya kwenye mahusiano. Lakini as long as uko ndani ya Kristo, as long as unamfuata na kumwamini na kumkabidhi siku yako, utakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nyinyi ambao hamjaolewa msiondoke hapa mkiwa na hofu, hey, mchungaji ameongea vitu vingi jamani, kwa hiyo tunafanyeje sasa? Wewe hakikisha tu hauolewi wala umuoi Simon. Hiyo ndo point. Kwa hiyo ambao ulikuwa single, usioane na Simon. Yaani mpe mtu muda, omba na Mungu atafanyeje? Atakuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na wakati tunamaliza praise and worship mnapokuja, tungependa kabisa kuwakaribisha siku ya mwisho ambayo itakuwa Jumapili ya tarehe 22, ambapo tutamaliza semina au niseme somo letu la mahusiano Jumapili ijayo. Kama kuna mtu unamfahamu, kama kuna ndugu, kuna rafiki unamfahamu, kama ni zaidi ya mmoja, kama ni zaidi ya wawili, uwakaribishe.